Miongoni mwa neema za dunia ni binadamu kuwa na watoto, na hasatan huyu mtoto akiwa bado ni mdogo, hii neema inakuwa ni kubwa zaidi. Akiwa ni mdogo bado anatambaa, bado ananyonya, ndo anaanza anza kutembea, ile neema inakuwa kubwa sana kwa wazazi hasatan. Hawa watoto wanapokuwa wadogo, labda ndo anaanza kunyonya ama labda anaanza kutambaa au ndo anaanza kutembea, wanalala masaa mengi sana, masaa 10, masaa 12, lakini analala masaa 10 au zaidi, na akiamka kutoka usingizini apigi mswaki, lakini mdomo wake unatoa harufu nzuri, na unaweza ukaingiza pua yako ndani ya mdomo wake na usione dhiki, na ukimkumbatia tu ile harufu yake ya kuzaliwa na kuondolea hasira, kuondolea dhiki, inakupa furaha. Umekuja umechoka, inaondoa uchovu ndani ya mwili. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyathibitisha haya ndani ya Qur'ani katika Surat Al-Kahf aya nambari 46. Mwenyezi Mungu anasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihat inda rabbika thawaban wa khairun amala, mali na watoto ni mapambo ya dunia. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye Mwenyezi Mungu amemruzuku mtoto yumo ndani ya neema miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu. Kwa wale ambao Mwenyezi Mungu hajawajalia watoto, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie watoto, na wao naye wasichoke kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaruzuku watoto wenye kheri. Na kuna wale miongoni mwetu ambao Mwenyezi Mungu amekadaria katika kadiri yake, katika kadari yake, hawa hawatopata watoto maishani. Vile vile wanapaswa kumshukuru Mungu, kwani Mungu ndo ambaye anayejua kheri yako iko wapi na shari yako iko wapi.